Jana walifanya, mimi nimewafollow. Kama mmemind Ramadhani inakuja tusameheana.
Inshallah.
Lakini siwezi kuwa mnafiki kwenye hilo.
Inshallah.
Kwa sababu mtu ambaye ametoa Simba katika mamia huko kuleta mpaka katika tano unamwona hafai. Tena kuna mtu yule dogo akasema sijui nampa masaa 72 watoke. Alikuwa anavaa ile makopo ya nini ya Moex, anavaa makopo mengi.
Ya
Bwana nikutanisha na bosi bwana, basi kwa una shida gani? Sina nauli, shika 50,000. Sina nauli, shika laki, nampa mimi. Leo hii hata 50,000 hana, anakwambia umeona mtu masaa 72.
Na huyo alikuwa analalamika kwamba ameitwa na Mo, na alipofika kwa Mo akamwambia aende kwa Try Again akamuone. Anadai kwamba alipokuwa anaenda kwa Try Again akawa anamzungusha. Kwamba si umeelewa?
Anaona shughuli. Yaani watu
Akaja akasema kaka Lax nisaidie. Nikamwambia fanya kazi, kumbe kazi niliyomwambia afanye ndio kaja kuifanya.
Oya, kitu kikubwa ni kwamba tusio wanafiki. Simba inafanya vibaya sasa hivi. Kuna mashabiki wanaumia sana. Kwa sasa hivi tutasikia maneno mengi kutoka kwa mashabiki. Watu wanapata maajali kama vile Edi, watu wanaumia zaidi. Na kuna watu wako wamefariki, watu tumezika watu kwa sababu ya Simba yetu. Kwa hata viongozi pia, angalieni hilo swala. Tutengeneze timu, tusiwe kwa sababu mimi ninachokiona hata viongozi pia kule ndani kumejigawa. Kuna timu fulani, timu fulani. Sisi ni nguvu moja, tuko nguvu moja. Mimi tena kwa siku nimeongea na Mo. Ananiambia mwana sisi yani kwa yani vitu wengi sisi hatuko real. Tuko real, tuko kitu kimoja. Tuko real, kila kitu kinafanikiwa kwa sababu hata mtu ukimkosoa unamkosoa katika hali ya kueleweshana. Mtu anakubali, lakini sisi hapa wengi ni wanafiki. Mtu anaweza akatoka hapa kaongea kitu kingine, akatokea kwa ule unafiki umehamia kwa influencer baadhi. Mtu akwambia hapa leo Mo apopewe. Kesho anakwambia Aondoke.
aondoke.
Huyu akwambia Mangungu aondoke. Kesho Mangungu apopewe. Mangungu ndo noma. Sasa kwa sasa tukuelewe nini? Sasa mtu ambie kitu kimoja. Kwa point kubwa sisi sio wanafiki. Simba ni timu ambayo inatakiwa sasa tuwe wamoja kwa sababu tunafanya vibaya ujue. Tuwe wamoja ili tupate timu strong. Tuna mechi magumu yanakuja. Hata na hii ambayo klabu bingwa. Hii nini ile klabu bingwa sana. Kuna maligi huku unakutana na Yanga.